Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA, Ndugu Rogers Michael Sezero, kwa heshima kubwa anawatangazia kamati teule ya kuratibu maoni ya kuishauri serikali kuhusu dhana ya kuanzisha soko la madini la Afrika hapa Tanzania kuhusu kikao cha kuratibu maoni ya mchakato huo. Lengo la kuandaa kikao hicho ni kuiwezesha kamati teule kukusanya na kuchakata maoni ya wachimbaji wa madini, wafanyabiashara wa madini, dealers, brokers, wachenjuaji na wadau wa madini ili kuishauri serikali namna bora ya kuanzisha soko hilo muhimu hapa Tanzania. Kikao hicho kinatarajiwa kufanyika tarehe 25 na 26 Januari 2025 kuanzia saa 3 asubuhi katika ofisi ya afisa madini mkazi mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika ufunguzi wa kikao hicho atakuwa ni Mheshimiwa John Wambura Bina, Rais wa FEMATA, na mgeni atakayefungua kikao hicho maalum atatangazwa baadaye. Mheshimiwa John Wambura Bina, Rais wa FEMATA, alifanya uteuzi wa kamati hii muhimu mnamo tarehe 5 Disemba 2024. Ndugu wajumbe, wachimbaji, wafanyabiashara na wadau wa madini, ikumbukwe kwamba uanzishwaji wa soko la Afrika ni maoni ya Mheshimiwa John Wambura Bina, Rais wa FEMATA, ambaye pia ni mwanzilishi wa masoko ya madini nchini Tanzania yaliyotangazwa chini ya kanuni za masoko za mwaka 2019. Ndugu Gregory Kibusi, mwenyekiti wa kamati, Ndugu Jackson Ngasa, katibu, na wajumbe wa kamati teule ya kuratibu maoni ya kuishauri serikali kuhusu dhana ya kuanzisha soko la madini la Afrika hapa Tanzania watakaa kwa muda wa siku 2 kuchakata maoni hayo na kuishauri serikali namna bora ya kuanzisha soko hilo muhimu sana. Wajumbe wanaounda kamati teule ya ushauri kwa serikali kutoka FEMATA ni pamoja na Ndugu Gregory Kibusi, mwenyekiti wa kamati, Ndugu Jackson Ngasa, katibu, Ndugu Jumbe Sufiani Nungu, mjumbe, Bisara Boniface Lusambagula, mjumbe, Ndugu Papa Ndaki, mjumbe, Ndugu Godfrey Bitesigirwe, mjumbe. Wengine ni Ndugu Filipo Kaniki, mjumbe, Ndugu Emmanuel Gungu Silanga, mjumbe, Bi Kuruthumu Isa Runge, mjumbe, Bi Magdalena Lucas China, mjumbe, Ndugu Mayunga M Buyaga, mjumbe, Dr. Mzeru Omari Nibuka, mjumbe, Ndugu Maina Ongela Owino, mjumbe mshauri, Ndugu Stefano Masumbuko Jumanne, mjumbe, Birecho Joseph Njau, mjumbe, Jumanne Misungwi, mjumbe, na Francis Kazala Mondi, mjumbe. Kauli mbiu amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu FEMATA, Ndugu Rogers Michael Sezero, Katibu Mkuu wa FEMATA.